Hadi eka milioni 8,500,000, ambapo hii hapa itashawishi kwa namna gani vijana na wakazi katika masuala ya uwekezaji wa kilimo, ambapo inaonekana vijana wamekuwa wakikimbia sana kilimo.
Ni kweli kwenye bajeti hii ya serikali ukiangalia kuna ongezeko sio tu la hizo hekta ulizotaja, lakini kuna bajeti ya kilimo imepanda kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na miaka iliyopita, ambapo mshawishi kuelewa unaposema kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa, alafu bajeti yenyewe ya kilimo ukiangalia ilikuwa ni bajeti ambayo inakuwa ni ya chini sana. Kwa bajeti ya sasa hivi ya kilimo imepanda kwa kiwango kikubwa, lakini swala la kilimo sio tu swala la bajeti. Kwa hilo unaweza ukawapa marks nzuri serikali kwa kupandisha kiwango cha fedha ambacho kilikuwa kinatengwa kwa ajili ya kutumika kwenye kilimo. Lakini tuna matatizo ya kwenye kilimo ambalo ni wakulima wetu kuendelea kulima kwenye mtindo ule ule wa zamani ambao ni kilimo kinachokuwa mtu anaangalia kama cha kwa ajili ya matumizi yake na kuuza kidogo. Bado hatujaingia kwenye mindset ya kumfanya mkulima ajihisi anafanya biashara moja kwa moja, na hilo ni tatizo kubwa ambalo tunalo la wakulima wetu kutokuona kilimo kama ni sehemu ya biashara kubwa ya moja kwa moja. Ndio maana hata baadhi ya wanasiasa wanajisifia na kuona ufahari kusema labda mimi ni mtoto wa mkulima, wakiwa wanamaanisha kwamba wametoka kwenye familia duni. Yaani picha ambayo tunayo kama taifa ni kwamba mkulima ni mtu duni, mtu maskini ambaye hajiwezi kiuchumi kwa kiwango kikubwa, anamudu tu kuweza kula na kiasi kidogo kinachobaki anauza ili aweze kusogeza maisha yake. Kwa hiyo ikibadilika hiyo approach, na inatakiwa ianze kubadilika kwa kuwatafutia wananchi masoko ya bidhaa zao, ambako anaweza kuuza kwenye bidhaa ile ya kilimo anaweza kuiuza kwenye bei ambayo inampa fedha ambayo anaona ufahari wa kilimo. Ili umshawishi kijana ambaye yuko mjini anasikilizia mchongo sehemu, aache kusikilizia mchongo arudi kwenda kuulima sehemu, ni lazima ule kijana aone wakulima wakiwa ni matajiri. Akiona wakulima bado ni maskini kama ambavyo sasa hivi hali ipo, hakuna kijana anaweza kushawishika atoke mjini aende Mkuranga kutafuta shamba. Hakuna kijana atashawishika atoke hapa aende Morogoro huko ndani ndani Kilosa akatafute shamba. Ni lazima aone kwamba mkulima ambaye yupo kijijini, wakiwemo wazazi wao. Vijana wengi waliopo mjini wazazi wao ni wakulima. Wao wametoka vijijini wamekuja mjini kutafuta maisha. Wanapoona mpaka sasa hivi bado wazazi, shangazi zao, ba mdogo zao, ba mkubwa zao bado wanategemea watu wa mjini wawarushie hela kidogo ili mambo yao yaende, wanategemea hela mjini huku ili wapate hela ya mbegu, hela ya mbolea. Pale ndipo vijana ambapo wanasita kuingia kwenye kilimo. Kwa hiyo serikali pamoja na kuongeza bajeti iwaandalie wananchi mazingira mazuri ya soko, soko la uhakika ambalo mtu ana uhakika akienda kulima mazao yake fulani, soko litakuwa ni la uhakika na atauza kwa bei ya juu. Pale ndo kijana wa mjini atashawishika sana, mimi ngoja nikimbie kutoka mjini kufanya kazi za udalali za kuzunguka na watu kuwatafutia nyumba, upate kodi ya mwezi mmoja, kutoka kwenye kusubiri udereva ambao ni deiwaka, dereva akichoka wewe umpokee, kutoka kwenye kusubiri kuendesha pikipiki upigwe na upepo asubuhi mpaka usiku, umevaa begi kwa mbele ili kukinga upepo kifuani, ili ashawishike kuchomoka na kuachana na hizo kazi ambazo zingine ni hatarishi kiafya na hataki kuzifanya kwa muda mrefu. Ni lazima aone kilimo kikiwa kina thamani. Kwa hiyo tuna kazi hiyo ya kukipa thamani kilimo chetu kwa kufanya wakulima wawe wanapata mbolea kiurahisi, pembejeo za wakulima zipatikane kiurahisi, maeneo ya kulima yalindwe. Sababu mpaka sasa hivi hatuna sheria zinazolinda maeneo ya kilimo. Yaani sehemu ya kilimo mtu anaweza akaibadilisha tu akaamua sasa hivi ajenge nyumba au afanye biashara nyingine. Lakini ni lazima tuwe tuna sheria ambayo inalinda kwamba maeneo haya, the following areas are special for agriculture, na mtu hatakiwi kubadili hayo maeneo ili watu wakalime pale. Wakilima umwandalia mazingira rafiki kwenye kusafirisha, usafirishaji gharama isiwe kubwa, lakini soko liwe la uhakika. Hapo tutapiga hatua kwenye kilimo, na ni safari ambayo naona bado tuko miles away, Kuweza kuifikia.
Okay, tukija kwenye swala la bei za mafuta, tumeona mafuta yamekuwa yakipanda sana lakini pia Mheshimiwa Rais pia alizungumzia kidogo katika hili, mafuta yakashuka kidogo, lakini mafuta yanapanda kwa kiwango kikubwa, yanashuka kwa kiwango kidogo, si labda yanashuka shilingi 100 au mpaka shilingi 75. Sasa kwenye hii bajeti, je, imezingatia masuala hayo ambapo bei ya mafuta yakipanda yanamgusa kila mtu, kila area?
Ya, mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye bajeti hii hakuna jambo la moja kwa moja ambalo unaweza ukasema linaenda kushusha bei ya mafuta. Bajeti hii kwenye eneo hilo specifically kwenye eneo hilo la mafuta, naweza kusema serikali ilichofanya tu ni ile ruzuku ambayo ilikuwa inatolewa, ambayo ruzuku ile inasaidia kustandardize, yani kuifanya bei isipae. Kwa mfano tulipoanza utaratibu wa ruzuku ya bilioni 100 kila mwezi, watu wengi walitegemea bei zitaporomoka zaidi, lakini zisingeweza kuporomoka kwa sababu bei ya soko la dunia pia inaendelea kupanda au kutikisika, haionekani kama ina drop kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunazuia tu, yani tunazuia isiendelee kupanda juu, tunajaribu ku maintain bei zilizopo, lakini bado hapajachukuliwa hatua ambazo unaweza ukasema hatua hizi zinaenda kushusha bei kwa kiwango kikubwa, ambazo hizo hatua ni lazima iwe kupanga ni kuchagua. Ili uchukue hatua hizo ni lazima ufunge macho, uondoe baadhi ya tozo ambazo zipo kwenye bidhaa. Bidhaa ya mafuta ina tozo nyingi sana. Sasa hivi tunapouza lita moja kwa shilingi 2600, 2500, 2400, bei hiyo ya mafuta ambayo si tunauza inatokana na kuwepo kwa tozo nyingi hapa katikati. Nadhani ukiondoa tozo zilizopo, yani ukiondoa tozo ukafanya kabisa mafuta ile pasiwe pana tozo zake, mafuta unaweza kuuza lita kwa shilingi 1400, lita ya petroli au lita ya diesel unaweza kuuza kwa lita moja 1400, 1200 au hata 1500, 1600. Sasa hivi tupo kwenye 2100, tunaenda 400, 500, 600. Tunaenda huko, tunacheza huko. Bei hiyo inatokana na kuwepo kwa tozo. Sasa ili uondoe zile tozo za mafuta ni lazima ukubali miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo unatumia kutekeleza miradi hiyo kwa kutumia tozo unazotoza, uitafutie chanzo mbadala. Kwa tumekwamia wapi? Tumekwamia kwenye kutafuta chanzo mbadala. Ili tusamee tozo nyingi za mafuta, ni lazima miradi ambayo tunatekeleza au madeni tunaolipa kwa kutumia hizi tozo za mafuta, tutafutie chanzo kingine mbadala ambacho chenyewe ndio kitakuwa kinaenda kutumika instead of kutumia hizi tozo za mafuta. Sasa hautakiwi kuondoa hizi tozo kama hauna plani mbadala. Ukiondoa hizo tozo, maanake kuna madeni ambayo tunarudisha, tutashindwa kurudisha, kuna miradi tunayotekeleza tutashindwa kutekeleza. Kwa assignment na mtihani kwa serikali ambao upo na wataalamu wao ni kwamba kufikiria tutatoa wapi fedha ambazo zinaweza zikatusaidia kutekeleza baadhi ya miradi ambayo tunatekeleza kwa kutumia tozo za mafuta, ili tuweze kupunguza tozo za mafuta na bei iweze kushuka ya mafuta kufikia labda kiwango ambacho kipo baadhi ya maeneo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano majirani zetu Zambia au Zanzibar, bei zao ukiangalia zipo chini kidogo. Na nini kinafanyika ni kwamba kuna baadhi ya tozo ambao wenyewe hawatozi. Sasa sisi bahati mbaya au nzuri niseme ni kwamba tunazitumia hizo tozo za mafuta kujaribu kutekeleza baadhi ya miradi, na hizo hizo tozo za mafuta pia kwa kiasi fulani zinatumika kulipa baadhi ya madeni ambayo tunadaiwa. Kwa hiyo mtihani unakuwa hapo. Kwa bajeti hii hakuna sehemu ambapo unasema kwamba mafuta bei itaenda kushuka zaidi, lakini kwa bajeti hii mpango ni kwamba bei tuzizuie zisiendelee kupanda kwa kuweka hicho kiwango cha ruzuku ambacho kitakuwa kinaendelea kustandardize bei, kama kufanyia bei isipande zaidi. Lakini bajeti hii mwananchi moja kwa moja hawezi akategemea.